Vijana ndiyo nguzo kuu ya maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Wengi mnaochakarika, iwe ndani ya madarasa mnasoma au maeneo ya kazi ya kuajiriwa au kujiajiri, chochote unachokifanya katika maisha ya ujana, kumbukeni kwamba nyinyi ndio nguzo ya ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais ameelekeza mpewe zaidi ya hekta 700 kwa miaka 5 bila kulipa hata shilingi kama ada ya pango. Kwa ukubwa wa eneo lenu, kila mwaka mlitakiwa mlipe shilingi milioni 9 naambiwa, na hiyo ni bei ya shilingi 5,000 kwa hekta, na hata 5,000 kwa hekta bado ni hela ndogo. Kwa miaka 5 maana yake mmepewa ruzuku ya serikali ya milioni 45, na tunaelekea kupandisha kodi. Tukipandisha kodi inaweza ikawa zaidi. Zimeletwa pikipiki 2 hapa, kimechimbwa kisima cha maji. Hiyo sio sehemu ya mkopo, serikali imefanya. Umewekwa mfumo wa nishati ya umeme wa jua na mmepewa mkopo usio na riba wa zaidi ya bilioni 1. Hayo akiyapata mtu ambaye ni mjasiriamali, akapewa ardhi kwa miaka 5 bila kulipa pango, akapewa bilioni 1.1 bila riba, akawekewa miundombinu ya maji, akawekewa miundombinu ya majengo, maana hata majengo haya mnayatumia. Baada ya miaka 5 utamkuta ni bilionea, ameshalipa mkopo na amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo jitahidini kufanya kazi kwa nidhamu na uaminifu na ubunifu ili huu uwekezaji uweze kuendelea.